Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwa updates za kimichezo kama hizi, basi hakikisha una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Emmanuel Charles, lakini kwenye viwanja niite top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Kama kawaida tunakutana hapa hapa Uhondo TV na kujadili mengi ambayo yanakuwa yanajiri. Wakati huu ni Uhondo Michezoni Updates, tukijuza updates mbalimbali za michezo ambazo zinakuwa zimejiri. Ninayo taarifa kutoka katika Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, ambapo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inawataarifu kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makala anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom namba 302 kati ya Simba Sport Club ya Dar es Salaam na Namungo FC ya Lindi. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo uliopangwa kuanza saa 10 alasiri Julai 18, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, itafanyika sherehe fupi ya kukabidhi ubingwa ligi kuu ya Vodacom 2020 2021 kwa klabu ya Simba. Simba walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom 2020 2021 Julai 11 baada ya kufikisha alama 79 kufuatia ushindi wa mabao 2-0 waliopata dhidi ya Coastal Union FC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia bodi ya ligi imewaagiza maafisa wake kuhakikisha michezo yote ya mzunguko wa 34 kwa maana ya mechi za mwisho za ligi kuu ya Vodacom 2020 2021 zinaanza saa 10 kamili alasiri kama ilivyoainishwa kwenye ratiba ya ligi. Hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Julai 16, 2021. Update na taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Hii ni Uhondo TV, naitwa Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Tusubiri kile ambacho kitatokea siku ya Julai 18. Wekundu wa Msimbazi kwa mara ya 4 mfululizo wakabidhiwa taji la ligi kuu soka Tanzania bara VPL, na ni msimu mmoja tu ambao walichukua taji ambalo halikuwa na mdhamini kwa maana ya TPL ambalo lilikuwa halina mdhamini. Wakati huo Vodacom walikuwa wamejitoa, na wakati huu tena wamejitoa. Kwa hiyo msimu ujao bado hatujajua mdhamini gani ambaye atakuwepo ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.